Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Ulizungumza kabla ya mechi kwamba hautoshangaa kuona Yanga akishinda mbele ya Simba kwa sababu ndani ya misimu miwili pointi 4 imechukua kwao. Hebu niambie
Kikubwa naweza nikasema ni kwamba unavyotaka upate matokeo mazuri na makubwa na ya kishindo, lazima uingie gharama mfukoni. Tumesajili wachezaji wenye thamani, kwa hiyo wanaweza kukupa matokeo wakati wowote ule. Ndio kilichotokea leo. Wenzetu wachezaji wale ambao wanaweza kuwapa matokeo wamewauza. Kwa hiyo unaweza kaangalia tofauti ya sisi na wenyewe. Na tunakwenda kwenye mabadiliko. Tumeimarisha benchi letu la ufundi. Kama unaona Kazi amekuja, umeona Muizaela amekuja, tunaimarisha benchi la ufundi. Kwa hiyo tumeanza kukusanya makombe. Tulisema safari hii wakati wenzetu walikuwa wanatuambia wenyewe wamechoka kunyanyua makwapa, shauri ya vikombe. Tukawaambia safari hii nyinyi mtaweka mpira kwa pani. Uliona sabu zao wamepiga sabu ngapi? Sisi bila maumivu tusingepiga sabu hata hii, wale wale wangemaliza. Hivi kuna mchezaji gani leo ambaye sio nyota wa mchezo? Wachezaji wote ni nyota wa mchezo leo. Mpaka kipa ndo kamaliza na mchezo wenyewe.
Bwana Mwakelebela, hivi siri ya kuwakamatia Simba iko wapi? Manake achomoki kila wakiingia namna gani vipi wapi?
Yaani wachezaji wetu sisi tunachowafundishaga kila siku baada ya technical ni kwamba unatakiwa uwe na jihadi. Leo hakuna mchezaji aliyekuwa anatembea pale. Yaani jihadi unaita fighting spirit. Yaani unakuwa na spirit ya kupambana, kupigana, kupigania timu yako. Hiyo ndio Yanga Afrika.
Yanga lazima wachezaji wapambane.
Ndio hicho nasema kwamba ile fighting spirit yani ndio hiyo ndio nakifanya Yanga.
Bwana
Yaani hata sema kusema kesho tucheze mechi. Ukisema tucheze mechi kesho tunacheza.
kesho
Kesho tunacheza mechi. Hata waseme rudisheni ngao ya hisani, rudisheni kikombe hiki tuje tucheze kesho, tunawarudisha kikombe tunakuja.
na kwenye ligi mnakutana mwezi ujao.
Ndugu yangu wewe, Zanzibar walisema vile vile. Na walikuwa national team, walikuwa
Malize.
Mtoto wa kambo alisi nyumba. Simba ni mtoto wa kambo katika hili taifa, anasomeshwa mpaka form 2, anaambia jitahidi kwenye mtihani utafanikiwa.
Alithi
Alisi nyumba wala kwenye mirasi andikwi. Na sisi Simba miaka yote tunamchukulia kama kuwadi baba, kuwadi ya onji.
sasa kwa namna ulivyoiona Yanga yako leo, hebu niambie una matumaini gani?
Yanga yangu bari nimeona leo na matumaini yote. Yaani haya makombe yote tunayachukua sisi. Na huu ni mwanzo mzuri. But then tumeanza. Tumeonyesha leo tumesajili. Walikuwa wanatuambia sisi tumesajili nini wa Kongo, si ndio? Nasema kweli ndio tumesajiliwa Puturu, vumbi ya Mkongo ndio ilikuwa nacheza leo, imewapalia vumbi ya Mkongo. Vumbi ya Mkongo jua haijawahi kumwacha mtu salama. Of course, yeah.
Kuna mtu anaitwa Faisal Salum Feitoto.
Amenifurahisha sana. Yeye pamoja na Aucho. Na yule mwingine jina lake limekaa kama samaki kibambala yule. Ah. Chai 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 chai. Mare, those ones kwa kweli wamenifanya mimi leo. Yaani kwa leo wako watatu, lakini man of the match mimi kwa upande wangu Aucho. Aucho, yes, Aucho. Yes. Aucho.
Tumeanza na ngao ya jamii.
Yeah.
Kuna kikombe cha Azam Sports Federation, lakini kuna ligi kuu. Kati ya hivyo mnaacha hata kimoja?
Nilishakwambia Bareni, sisi ndio tumeanza hivi kuchukula, ndio tunachukula tu hivyo hivyo hivyo. Hatuwezi kuacha hata nini moja. Yaani saa hii ubingwa Makolo FC ndio basi tena. Yes, of course.
Nimesikia kuna maneno unayaongea ongea hapa, hebu yarudie tuyasikie vizuri kwanza.
Mimi bwana ni kweli niliongea.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina naitwa Sadiki Ulembo. Natokea tawi la Kiwalani Kijwe Samli. Sawa bwana, Mkongo afi Kizembe. Mkongo afi Kizembe bwana. Kuna maneno yani kwa mimi nawashauri TFF tu wakampime miguu yake au wakamwangalia vizuri Faisal Salum Abdalla. Yule sio Mtanzania. Hakuna Mtanzania mwenye udambu udambu kama yule mtoto. Haki ya Mungu, ana udambu udambu, ana mpira wa biliani. Yani biliani sio biliani la wapi lile?
Biliani limetoka kule limekuja kwenu.
Yani lile la Maskati, sio biliani la Tanzania. Yani yule sio Mtanzania. Na washauri Hata ka Rwanda, sababu kuna vijaji, yani Rwanda kina Iniesta, Spain huko.
Raia wa wapi sasa?
Yani wakampime, yani sio Mtanzania.
Sio wewe tukupime maana usijue kama umepiga vitu.
Hii soda hii ya kawaida tu, lakini kiukweli kabisa mimi nawashauri. Wewe umeona mpira.
Angalia walivyofanya wale kina nini wale watu wazima na akili zao timamu, anawatamka kama watoto wadogo. Uone pasi zile. Pasi zile anapiga mtu mmoja duniani. Anapiga Iniesta. Sawa, peke yake. Na mimi ndio natambia 72 acheza mpira na mimi basi. Lakini Iniesta ndo kapiga basi kama zile apiga vibao tu pa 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 pa. Yaani mpira ule unapata Yanga peke yake.
Unamkosa nani? Unasajili vitoto. Sisi hatuendi kucheza kwa Coca-Cola, tusajili timu kwa ajili ya kabingwa. Maana yake tumeleta watu wa maana. Kwa maana yake safari hii vitimu vidogo vidogo hivi, Simba, Kagera, sijui nani, goli 10 10. Safari hii nimeanza ngao jamii, nampiga nje ndani, nampiga ligi kuu, mechi ya kwanza na mdunda, mechi ya pili na mdunda. Hii kikosi kimeletwa cha kabingwa, sio ligi kuu Tanzania bara. Hao wote tunaonea hawa. Tumempiga moja. Hao tukapiga raundi ya kwanza kianza ligi kuu wanakula 10. Hawana timu, vitoto vidogo vidogo wamevikusanya. Hatuendi kucheza kwa Coca-Cola sisi. Tunaenda kushindana mashindano. Hii ndo Yanga. Wamesemaje hao? Niliwaambia hapa siku zile. Hii sisi watu kufanyia kama Al Ahly. Sisi tumesema hii mechi lazima tuicheze. Wako wapi? Wako wapi? Watu wamekimbia, watu wamekimbia, hamna timu hapa.
Okay. Kabla mpira kuanza, maneno mengi yalikuwa yanazungumzwa na moja ya maneno yalikuwa yanazungumzwa ni bato ya Khalid Aucho pamoja na Tadeo Lwanga. Ulivyotazama mpira, Yanga mliwini wapi leo?
Sisi kusema kweli, kuanzia mafulbeki wetu wacheza vizuri. Kuanzia na Shabani Juma, kuanzia Kibwana. Katikati wote walipotea. Ndio muona Tadeo Lwanga amecheza lafu 6. Yaani refa mapenzi yake na huruma yake ndio maana kampa kadi nyekundu ya mwishoni. Kwa Tadeo Lwanga hata pinja kona singemaliza. Kacheza follow 6, alimkanyaga pale Faisal kabisa, nyanyua kiatu. Ilikuwa kadi nyekundu. Si kwa maana tumaini kila sehemu. Tumaini mbele, tumaini nyuma. Tuna Diarra pale. Yule Diarra yule ndo alidaka mabomu ya Hiroshima na Nagasaki kule katika vita kwanza dunia. Tuna kipa. Huyu mwamona Manula, kila mechi goli, kila mechi goli, kila mechi goli. Manula atakufanisha na Diarra, Shabani Juma anataka kufanisha ukafanisha na Kapombe. Wewe Kibwana Shabani anataka kufanisha na Shabalala, Dickson Job anataka kufanisha na Onyango. Hawana timu. Nyie waandishi ndio mnawapendelea, lakini hawana timu.
Wala usitukane.
Nataka kuambia hivi, hawana timu. Mna vitoto.
Usitukane.
Mna vitoto, hamna timu.
Kaka, sikiliza nikwambie kakaangu.
Nasema hamna timu, mna vitoto.
Kama huyu ni Mswahili, unaona? Kama kushindwa ni kawaida kwa binadamu. Ni saa jinsi na yao waliondoka, tulienda Kigoma, walishindwa wakakamata nauli wakarudi. Na Simba kushindwa ni kawaida kwa binadamu. Leo Mungu alifanya ni siku yao. Wanaendelea mchezo, wasitupe maneno, wasiongee vibaya. Wala wachezaji wa Simba ni wanaume, walijitahidi.
Unasema wewe, unasema Mungu, wewe unasema Mungu, wewe unasema Mungu amependa, Mungu amependa.
Zenye walicheza baba, wangekuwa wewe nyamaza, hata kuongelea kwenye nani sa Mswahili, unasikia?
Hebu niambie timu gani ambayo timu
Mungu zenye walikosea hapa hao wangekaa kimya, lakini Mungu aliwaonyesha kama sio siku yao, ni siku ya Yanga. Na kama Mungu aliwajalia, hamuna ujinga baba.
ndio hebu niambie, hebu tusaidiane.
Kigoma mlitoka mnalia, hamna ujinga baba, hamna ujinga.
Wewe mama tusaidie. Wewe mama tusaidie. Ni timu gani Yanga ambayo imeonea?
Mungu ndiye aliwabarikia, hamna
Blaza,
Niambie timu
ujinga.
sister, wewe ukikutana na mkongo yote anakuahidi unafungwa.
gani Yanga ambayo imeonea duniani? Niambie Yanga timu gani ambayo imeonea?
Mkongo wote utakayekutana naye anakufunga.
Nikwambie baba, kusema Mkongo ana nguvu kwa Mungu. Mkongo ni binadamu.
Hata mimi binadamu.
Simba ina wachezaji
Mimi mwenyewe binadamu. Mchezaji gani katika mpira leo unamuona?
Aona mchezaji mmoja mama, wana vitoto wachezaji watakuwa wewe.
sikiliza, wanatoka kila nchi. Nao cha kusema, sikiliza, nao cha kusema baba, mwandishi wa habari, cha kusema ona, cha kusema Mkongomani wao mzuri,
Wote mchezaji mmoja. Mchezaji alikuwa ni Manara. Mchezaji alikuwa ni Manara. Mchezaji alikuwa ni Chama, mchezaji alikuwa ni Miquissone. Wale watoto hawawezi kufanya popote.
Kuwekeza.
Wana timu.
Watanzania cha mdomo,
Nakwambia na
Mchezaji
Mkongomani haumjui,
kuanzia kesho Mohamed wanamfukuza.
wako alikuwa Miquissone na Manara kweli.
unaona hapa Bongo, nenda Kongo muone, utamuona.
Mohamed anadanganya hawa. Wewe una Miquissone umemuuza Chama, umemuuza Manara, hapo uende kushindana Yanga.
Simba hana mchezaji zaidi ya Miquissone.
Ile timu haona timu.
Nani zaidi ya Miquissone?
Manara atamuuza, Manara ni akili zake mwenyewe, hajauzwa.
Sasa wana vitoto.
Jezi imeandikwa danga langu, uliwaza nini kuandika hivyo?
Imeandikwa danga langu. Yaani ijezi ni yani kwa ajili ya mechi hii na kwa ajili ya Simba. Tunacheza mpira wote tupo Tanzania sawa. Unajua blaza, jela sio pazuri au sio? Jela sio pazuri, sio pazuri.
Sio ujanja ulifanya leo.
Ila endapo utasikia mtu kaenda jela, katoka karudi, jua jela ana bwana wake. Yaani huwezi ukaenda jela kila siku, jela tu wewe unaambiwa jela sio pazuri unaenda. Huyu ndugu yetu anang'ang'ania kwenda kimataifa. Kila siku anaenda kimataifa. Si atukatai, wewe ndo wake tukafunga huko. Ila mimi danga lake akija napiga bure.
Okay, performance ya Khalid Aucho pamoja na nafasi ya Yannick Bangala umeonaje? Inaweza kuwapa matumaini kuelekea msimu mpya?
Sio msimu mpya blaza. Unajua kuna vitu vidogo ambavyo vilikosekana ndio tukafanya tukatoa na Rivers. Tunasema ni mpira. Ila
Unaenda kucheza timu na vitoto.
Simba sisi.
Tuwe serious. Mohamed baya.
Blaza, mimi nakuahidi. Simba hiyo mechi zake za kimataifa za wacheza makilikili wanamtoboa. Simba ilikuwa timu ya Miquissone na Haji Manara blaza. Haji Manara na Miquissone ndio ilikuwa timu ya Simba. Ila sasa hivi timu hawana, kila mtu kasabaratika, kaenda vyake.
Nikushukuru mwanangu.